Fresh sana kwa upande wangu mimi, hata na kwako pia mchanga nguvu ambao unanisikilizia kupitia 102.9 Swahili FM inayokutangazia kutoka mgeni mjini Zanzibar. Ni ile Smart Popo la lila kama kaa kama da, imekaa vizuri zaidi zaidi kama yaba inakuwa ni poa zaidi kwangu hata na kwako pia. Najua unanisikilizia kwa uzuri kinoma noma hivi, inakuwa ni poa sana si kwa upande wetu, kwa upande wangu mimi naweza kusema burudani kwangu hata na kwako pia. Huu hapa ni muda 3 dakika 51 na sekunde 46. Leo ni siku nzuri sana, tarehe 22 mwezi wa kwanza 2018, imetula mshindo hivi na imekaa poa sana kwa upande wangu mimi. Naweza kusema kwako wewe, shout out kwako toka tulipokuwa tumeachana siku ya Ijumaa then mpaka siku ya leo Jumatatu ambayo iko tulivu sana, imekaa vizuri sana kwa upande wangu mimi. Najua wewe ambaye unanisikilizia kwa uzuri, tumekaa vizuri design kama ile pale, lakini na mastori kibao kutoka hapa nyumbani Zanzibar. So kilichokuwa ni kitu cha msingi sana kuendelea kutegea sikio 102.9 na kutangaza kutoka mgeni mjini Zanzibar. Nina mastori kibao kibao kuhusiana na story kubwa ambayo niweza kusema niko nayo siku ya leo. Nina story hapa kutoka nyumbani Zanzibar na story kuhusiana na kijukuu. Kuna issue gani kwa amefanya basi kuja kusikia baadaye baadaye. Alafu then nina story kuhusiana na Artish Mabawa, lakini pia hii kwenye kwa kijukuu kama inaweza kawa ni chachu chachua pia ndani yake, ili tutataka kujua mengi kindipu zaidi, tutaingia pale kama itawezekana, tutamvutia waya ili tuweze kuongea naye vizuri zaidi, kwa sababu ni ndugu yetu na mwanetu mwenyewe, ili tuweze kujua kipi ambacho kilichokuwa kimepelekea mpaka kuweza kumpiga huyu mchumba wake. Lakini story mimi niko nayo, sote tutajua mengi hapo baadaye baadaye, itakuwa vizuri zaidi kwangu na kwako pia, na pia tutaweza kujua mengi sana kuhusiana na Artish Mabawa, kuna issue gani ambayo inaweza kaendelea chini kwa chini bila wewe kujua, bila wewe kutambua, lakini mimi nitakujuvya mengi ili uweze kujua na kuweza kufahamu kuhusiana na wasanii kutoka nyumbani Zanzibar. Lakini pia tutambue na tujue jamaa mmoja anaitwa Chris Gora, tulifanya naye interview hivi karibuni hapa, alinidokeza kwamba anatarajia kuweza kwenda kutoa posa kwa yule mwanamke ambaye alikuwa mtoke na Kinda Makengele, lakini jamaa anasema kwamba yeye yuko tayari kufanya kitu amazing sana kwa upande wake. Chris Gora tunatambua huyu mshikaji ambaye ameachia ngoma yake hivi karibuni inaitwa Silukiluki. So kitu ambacho kilichokuwepo alinidokeza kwamba ni ndugu yangu, anasema kwamba anakaribia hivi karibuni kwenda kufunga ndoa. So kilicho anatarajia kwenda kujitokeza kwa mwanamke kwao. So kilichokuwepo kwa upande wako wewe kusikilizia tu ile mishale ambavyo inavyokuwa. Tunachukua time yako ya kutosha mtanga nguvu, najua jinsi gani ambavyo tulivyokuwa tuko naye bamba tu bamba kidesign kama hapa, lakini bila kusahau ili kutuma SMS kwenye namba 0772 102 900 inapendeza zaidi, na kitu ambacho kilichokuwepo bila kusahau siku ya Ijumaa kama kawa kama da, tunakuwa tunajirusha pande maeneo ya Fuji ili kuweza kufanya ya kwetu kinoma noma. DJ Seven Mapene pamoja na DJ Choro unakuwa wanafanya ya kwao pale kati, inakuwa ni poa zaidi kwa shangwe shangweka kinoma noma. Najua watoto mjini wanakuambia bata bata, tunaenda kulaga shamba kidogo kama shamba fulani hivi, so unajua bobobo sehemu moja amazing sana. So kilichokuwepo inaweza kujitupia pande zile pande kwa mpango mzima kote ndakoko pia, lakini sio mbaya. Tarehe 27 inabidi kuweza kusogea maeneo ya Messi Club pale, maana bana tunakuwa tunafanya ya kwetu kinoma noma, cause so mwingine ila bwana yule mkubwa anakuambia Tam Tam Band ndio inatarajiwa kuweza kufunguliwa. Kilichokuwepo ina maana shilingi 5000 yako tu ndio inakopo ni poa zaidi kuweza kuingia pale ndani ya Polisi Messi. Na kingine kilichokuwepo, kama uko na baby mama so mbaya, unakuwa unajiongeza design ile pale, unakopo tano la kwako tano la mama, mnakuwa mnaingia ndani. Kitu kilichokuwepo ni kizuri zaidi, unapata msosi mkali, unapata vinywaji, unaburudika kinoma noma. Cha msingi kilichokuwepo unapata burudani mwanzo mwenga, mpira mpira hadi peperusha bendera ya Swahili FM, na pia Tam Tam tunakuwa tuko nao bampa tu bamba kidesign kama ile pale, kwa sababu tumejipanga vya kutosha 2:18 kukupa burudani za maana ili uweze kuburudika na sisi bampa tu bampa, bila kumsahau mamangu kipenzi, mamangu Kasmati, niko naye bampa tu bampa kwenye beat sana kijanja cause yeye anaisikilizia kwa uzuri kwa sababu ni mtu amazing sana. Na pia kuna maswali ambayo yalijaribu kuulizwa kuhusiana na Kikuku, mamake Kasmati pia amejaribu kunijibu, aweza kujaribu kunijuza. Tutakuja kumsikia baadaye baadaye nini alichoweza kuzungumzia kuhusiana na swala la Kikuku. Wengi walikuwa wanajaribu kuweza kuelewa na kufahamu, wengi walikuwa hawajui, lakini yeye amejaribu kuitafsiri vile inavyotakiwa kiundani zaidi. So wewe utakuja utasikia hapa pia, usije ukabadilisha station yako, unataka kujua mengi, utafahamu mengi yapi yaliyoendelea katika weekend hii. Kuna story kibao ambazo zipo, kulikuwa kuna bonge moja la happy birthday la nani, inabidi tuweze nitakujuvya niliyowasili mle ndani, lakini sikuposti picha sababu za msingi zilikuwepo, na mtu ambaye nilikuwa mwalikwa mkuu na washikaji pia kulikuwa Kuna bonge moja la party na mimi pia niliweza kuhusika, nilikopo kama ndo yani nikapewa uheshimiwa kwa sababu niliambiwa bwana ndo mgeni rasmi, nilisogea eneo lile, lakini hilo eneo nilikuwa nimesogelea likopo aliruhusiwi tena kuposti picha mwana bana. Inabidi kwanza kujiangalia nini ambacho kinachokuwa design kama hapa niko poa zaidi. Mtonga nguvu niite Smart Purple la lila kama kaa kama da design kama hapa nimekutilishia mastori ya atakayoweza kuwa nayo baadaye, nimekutilishia ile ambacho kilichokuwepo ambacho kitokao kujuza baadaye. Siko peke yangu, niko na mwenzangu design kama hapa niko poa zaidi kwetu na kwako pia hivi yani.